Mina, baba mweke hapa, bibi mweke hapa, shangazi mweke hapa. Hapo unakosea. Weka hapa. Ehe. Sasa bibi yuko wapi?
Bibi mfupi.
Bibi mfupi tangu nali bibi mfupi. Mweke vizuri.
Bibi akizeeka.
Azeeke wapi? Weka vizuri.
Akizeeka ndio hivyo hivyo.
Ah, ushakosea kwanza.
Sasa nataka wewe huyu.
Ushakosea. Mweke bibi kijana.
Bibi kijana, bibi atakuwaje kijana?
Ah, sio hivyo. Mweke chini ya uvungu.
Chini ya vugo anatafuta nini?
Weka vizuri.
Wai.
Wenzako ni kinywa pombe kaka kwa chini.
Oya hii, oya machizi.
Jitu la mtumba.
Mtumba.
Oya kama kaa.
Kama
Kawaida.
Njoni. Njoni wote. Inakuwa Shega.
Ah, Maritini.
Kama kaa.
Kama kaa.
Oya Sela, umeona? Wewe vipi huko?
Yule ndo sister yule, sijui atakuwa Sister Maria, sijui Sister na Sister Rose. Bahasha atakuwa nini?
Mchungaji.
Ndolobo.
Mchungaji.
Askofu Ndolobo ndo atakuwa mume.
Njoo tupe upako. Oya. Vipi? Sela. Umeona? Ndo taifa lake.
Kesho.
Aya, sijaelewa mama mtu atamleta huyo huyo.
Ah, analeta huyu, sitaki mpasuko. Eti nyewe mipasuko ndo nikawabaka. Mtoto nyewe na mgwaka.
Tulia. Tulia. Oya, umeona hiyo?
Hapo au haina kona hiyo eh?
Oya. Umeona hiyo? Shika wewe ndo kidumu. 1, 2, 3, 4, 5. Msimsahau mchungaji.
Sister Maria au Sister Rose.
50 50 ambapi pipi mnapata?
Tunapata.
Mnapata.
Ndio.
Kaneni pipi mgawane. Sawa. Hapo shega.
Asante.
Ah. Zenu nikinywa pombe zinanishuka kwa chini na kichwa kinakuwa cha moto.
Oya Sela, twende watoto.
Jamani, umependeza sana kijana wangu. Sasa mimi dalali, kama unavyojua kazi yangu mtaani hapa, pale kuna vyumba cha shilingi 10,000, 15,000, lakini kichukua na umeme hata 7,000 nalala. Wewe kijana bwana, tunakufuata 15,000 vipi hapo?
Sina biashara na chumba mimi mzee.
Sasa nini mambo ya kuzungumzia biashara? Hapa ni kuzungumzia biashara au una jambo jipya? Labda kuna shida. Niambie tu mimi binti yangu muda wa kuolewa bado. Kama namtaka binti yangu.
Kamguna unamjua?
Kamguna namjua, nimemkanda yule boya. Katika Kamguna?
Umemkanda. Eh. Yaani wewe mjomba wangu mimi unamwambia umemkanda mjomba wangu.
Kanizingua. Ale Kamguna.
Yaani unamuita boya mjomba wangu kweli? Wewe unamuita boya mjomba wangu kweli?
Sasa
Eh? Wewe unamuita boya mjomba?
usinipige sasa tunazungumza jamaa.
Unamdharau mjomba, unamuita boya? Eh? Wewe unamjua mjomba, unajua uchungu wa mama wewe? Usikae kiboya boya wewe.
Hapana, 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 hapana.
Changamka kwanza, unajua uchungu wa mama?
Hapana.
Yule mimi mamangu, unajua? Japokuwa baba hajakuwa na ana maziwa, lakini mimi mama yule, unaelewa? Zingatia babu.
Jamani.
Hapo sasa nakwambia kitu kimoja, umeelewa? Kamwambie na huyo la mchumba, mfikishie ujumbe. Bato halijaisha. Hii ni kalamu tu nimekusomea wewe na hiki nilichokufanyia hapa.
Sawa.
Mara moja tu, yani tuseme robo ya kile ambacho nilichotaka kukifanya.
Yaani robo.
Huyo mtumba ananijua. Sio wewe. Ananielewa. Sasa mfikishie ujumbe.
Ala.
Mwambie nitamtimbia hata kwake.
Haya.
Na next time natamani nionane naye jicho jicho.
Maboya muonaye.
Jicho jicho.
Boya.
Ikiwezekana hata saa hizi mpigie simu. Hauna simu mzee?
Baba, sina basi, sina.
Hata nikuchochole, hata nikusauli hata kimoja. Nikusauli hata kimoja. Hauna hata simu wala mfukoni huko.
Sina hata simu ipo nani zangu tu kama kitu kiongozi.
Tulia kwanza basi nini? Ah, zungumza. Sasa una wimbo ni una gari gani? Ah, pita ulikuwa unaenda?
Huku.
Haya, chanchalai basi.
Wapi safari ya mbali basi. Ila jamaa sio mbali.
Chanchalai.
Karibu mwanangu.
Asante, habari za hapa?
Salama tu, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Kwema. Kwema si kwema.
Mume wangu, samahani nimekuita hapa, nimepata matatizo kidogo.
Sawa. Ndio.
Asubuhi nilipofika hapa, nimekuta mlango umevunjwa. Kweli umevunjwa, na huku ndani bia za upande wa huku kote zimeibiwa na pesa pia zote zimeibiwa.
Nimeibiwa.
Sielewi mume wangu, sijui nani aliyeiba.
Mke wangu alishakueleza kila siku, wewe unisikie. Hawa rafiki zako hawa wauni sio watu wazuri kwako. Alishakueleza kila siku. Hasa rafiki zako hawa kina Mtumba. La Mtumba lazima na kikosi chake lazima watakuwa wamesha kuchukulia hizo fedha. Mimi sitaki utani kwenye biashara yangu. Mimi nataka vitu vyote virudi kama vilivyo mwanzo. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Mimi naondoka. Kama vitu havijarudi nyumbani kwangu usikanyage. Nikirudi mara ya pili hapa nataka nije niangalie vitu vyangu vimesharudi vyote. Sawa? Mimi naondoka.
Safi tu, yaani nimechoka, yaani nilikuwa nimelala kuna hili jua. Nachoka, yaani naona kama kizunguzungu.
Acha uvivu, mtoto atatoka kwa mvivu mvivu, ujue muda wote analala. Kwanza anaongea.
Aba mume wangu unanishika kwa nguvu.
Hiyo hatari sasa. Babu ukishika kidogo tu mtoto kaa jibu. Baba kaa jibu, baba kijacho.
Jem, vipi?
Uta.
Naona upo.
Jambo so jambo zito hilo.
Sasa si unajua nini mama mtu? Hapa yenyewe nimekuletea zawadi ndo kama hizo maandalizi haya, si unajua?
Da kweli. Ila mimi napendaje nani ujue hapo lijesela akijachula da zesheni kweli utumbo tena mtaani huko baba utumbo.
Wewe
Shemeji, huyu shemeji wa kiume kwa sababu yani naona kabisa.
Dalili zake.
Dalili zake naona.
Basi usijali.
Sema point ujue sela, acha usela.
Hapo yenyewe mimi nishaacha, si unajua nishamtambulisha kwa Bimdashi nini mazingira yote ile. Mwamwina anajulikana sasa hivi mimi nalala wapi? Haina hiyo, siwezi kuleta usela mwingi.
Yaani ukinitibu watu unajua fika kwamba kila mtu mimi ananijua, ndugu zako wote wananijua. Naenda kusema sitaki.
Limeisha limeisha hilo.
Sitaki. Mshike mwanangu kwanza. Mwambie kama mwanangu mimi sirudi. Haya mwambie.
Uje nibusu hapo bwana, toka hapo.
Haya mwambie mwanangu kama ameacha.
Oya sharukani.
Oya, oya Balia, kaa ukijua huko uje le talisha uwawi kwa wabaa mboga, mimi le mchiziboti naacha na kuachia wewe mikoba.
Oya.
Unajua?
We.
Tunatambika muoni. Sema ndo kama hivyo, mimi acha nisebenze kunjane tena mjita masuala mengine.
Mimi hapana hata kupika mimi sijapika najisikia vibaya.
Wewe kula maembe tu, si unajisikia vibaya sasa hapo.
Na wewe.
Kakwambia nani mimi nile maembe ya nini? Mazingira ndo kama hivyo balia wangu.
Jamani.
Wewe angalia mama mtu, sio mtulie, toto la kiume awe mlegevu kama hizo.
Mungu mimi.
Wewe mama mtu bwana.
Shem.
Oya.
Yaani nimechoka hapa mwenzangu.
Haina shida.
Yaani hapa siendi kokote.
Utawala ugali wenyewe bado shemu. Alala tu.
Huo ugali wenyewe napika muda gani nilivyochoka hivi? Kwanza wote unionee huruma.
Oya sela tondoka.
Hata siwasindikizi bwana.
Okay. Haina noma.
Karibuni.
Jamani, mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Gogo, umepatwa na nini? Utamu. Utamu. Vipi mwanangu?
Mke wangu, watu wanakanda taratibu, kiuno hakina kazi usiku, mbona feni hamna hapa leo? Huku njiani
Kuna nini kimetokea?
baba akapigwa. Baba ana kazi tena? Hamna kazi hapa mwanangu, yaani usiku haifanyiki kazi. Nilikuwa natoka zangu huku, naelekea zangu hivi kwenye mambo yangu ya leo dalali, nimekutana na Kaisari mjomba Kikamguna yule.
Oh.
Baada ya kukutana naye akaanza kuniambia, oh, mara Kamguna namjua. Nikamwambia boy wewe, kusema hivyo kosa jamani. Amenidunda, yaani kupigaji wake kama wanajeshi anachekecha hivi. Akatoa mkono kaurudishia, kiuno katenganisha, akirudisha.
Inauma sana jamani.
Hivi huyu Kamguna anatutafutia nini sisi? Eh? Yaani kila siku yeye anataka bato na sisi. Mume wangu, mimi nasema kitu kimoja. Nakuombea mume wangu upone. Sasa hivi ndio naweza nikaingia vita na Kamguna. Na kila siku mimi napiga kelele na Utamu. Utamu kila siku namwambia ulifanya upumbavu gani mpaka kuishi na Kamguna? Eh? Mama.
Mama nini koma wewe? Wewe umeniponza babako nipigwe. Hapa mke wangu. Hapa. Nyonga hii. Mke wangu sikiliza. Mama, cha kufanya. Walai na kwa kweli swala liishie hapa. Ili swala liishie hapa. Tunamfuata la Mtumba, tunamwelekeza. Nikipona kiuno hiki tunaliamsha. Kwa nini atufuatilie? Eh?
Tunyanyue babako tumuingize ndani.
Unajua shika mguu, shika huko mkono. Ah, taratibu alishachomoa kiongozi huyu. Alishachomoa Kaisari hapa karudishia tu.
Karibu. Ombi langu kuhusu Asali. Mimi naomba Asali tusimue kama mwenzake. Nataka tumtese. Kwa sababu mimi alinikaba bila huruma. Akunionea hata huruma. Nataka tumtese apitie mateso makali mpaka ione dunia ichungu.
Ndio mkuu. Inabidi tufanye hivyo. Maana tukisema tupite shortcut ataenda kuenjoy. Huyo inabidi ateseke. Yaani ateseke. Inabidi ateseke kama alivyomtesa Rome.
Safi sana. Kwa macho ya mwili na nyama unaweza ukasema kwamba jambo hili ni la hatari sana. Lakini kwa macho ya rohoni, kwa sisi manguli, nimeona kuna jambo nzuri sasa limewafanya nyinyi vijana wangu mmekomaa, mna mtazamo, mnajali kazi. Na hii inatokana baada ya kuacha wale mabinti mkakaa nyinyi wa baba peke yenu. Ufanisi wa kazi umeongezeka. Safi sana. Nimeipenda wazo lako nzuri sana. Kuna jingine jamani hapa?
Mkuu. Vipi leo ataweza kupata mapochopocho?
Wewe unasemaje?
Ndio mkuu.
Nahitaji mapochopocho.
Ndio mkuu.
Labda nimuulize kwanza kiongozi wenu, na yeye anasemaje? Kiongozi.
Mkuu, watazoea. Kula tukafanye kazi kwanza, halafu kula baadaye.
Kweli kabisa. Mtu afanye kwanza kazi ndipo ale vizuri. Safi sana. Mnaweza mkaenda.
Sikia utamu wa pipi kurifua ganda, utamu wa ngumi mwanajeshi kumchafua gwanda, utamu wa daladala konda na utamu wa Dar es Salaam Paulo Makonda, Mario na bia.
Asali, kila siku naongea na wewe mpenzi wangu, hivi kwa nini unashindwa kunielewa? Eh? Huu ni wewe, umalaya wewe, tabia zote chafu wewe. Hivi na hii hali yangu unaona hata huruma? Utakuja kuniua baba kabla siku yangu. Halafu juzi tu hapa umetoka kumzika rafiki yenu kwa tabia hizi hizi chafu. Hivi mimi unanichukuliaje na hii hali nilokuwa nayo?
Wewe unafikiri wewe ukifa mimi nitaenda wapi? Eh? Basi tujali hata sisi kama mwenyewe ujijali, mjali hata mwanao anayekuja. Umuone hata huruma au unaona hata huruma hata mimi. Naongea mke wako nifike kipindi nachoka. Nionee huruma. Hebu niangalie jinsi nilivyo. Shafika mwishoni saa hizi nakutegemea wewe baba yangu. Sasa wewe tena ukiwa na tabia mbovu hizo unakuwa unaninyong'onyesha hata mimi. Ah.
Mama mtu, unajua mambo mengine hayo mnaongea sana sana, mimi mwenyewe nishaelewa respect kwa sababu wetu mama mtu salute. Mimi nimeachana na hayo mambo hayo kwanza sasa hivi nishakuwa mtu mwema safi, ila fanya mpango nini, fanyie mpango wa maji nikaoge leo mimi nalala hapa hapa,
Na hii hali yangu nilikuwa nayo sasa hivi nilivyochoka hivi. Hata siende kuchotea maji, wewe enda kachote uoge mwenyewe.
au sio? Basi hapa mwenyewe mimi najua shuka unafua wewe, kila kitu kazi unafanya wewe. Mimi kazi yangu kuleta sabuni tu, mimi naenda kulala hivyo hivyo, utajua mwenyewe muda kufua mashuka.
Asali, hebu nionee huruma basi na hii hali niliyokuwa nayo. Ina maana miguu yako ilivyokuwa michafu hivi ukapanda kitandani hivi hivi jamani kweli?
Kaniletea maji ya kuoga umekataa. Sasa nafanyaje? Naenda hivi.
La Mtumba.
Mali ya wachawi.
La Mtumba.
Mali ya wachawi.
La Mtumba.
Mali ya wachawi.
La Mtumba mali ya wachawi. Wapo ambao wameona dhahiri kwa macho yao, lakini wengine nawapa taarifa. Alichofanya La Mtumba leo ni kebehi kubwa sana kwa sisi. Anachezea kichwa hiki Kamguna, mwana akifengenyela wafengenyela na utwa, ametudhalalisha, haingii akilini, imeniumiza mno, na ndio maana nimewaita hapa. Nataka mchague nyinyi, nini tumfanyie huyu La Mtumba, nini tumfanyie? Naanza na wewe
mkuu. Kwa hicho tufanyia La Mtumba, mimi naona tumuue tumalize mara moja, asipate nafasi ya kupumua.
Wewe unasemaje?
Na mkuu anatakiwa ateseke, ajue kwamba wachawi hawachezewi.
Na wewe huku unasemaje?
Mkuu, yaani alivyonikimbiza mimi, natamani na yeye akiwa anakimbiza kila siku za Mungu, yaani akimbie kimbie ovyo ovyo ovyo.
Najua mmeumia sana, na ndio maana kila mtu amekuja na majibu mazuri. Sasa naomba mniachie mimi, mwana wa kifengenyela wafengenyela na utu, naomba mniachie mimi, nitakwenda kumchakaza, nitachana malinda yake.